Mwa walimu walioongoza Blessing Choir mpaka kufanikiwa kuzindua albamu yao siku ya leo. Madam, kwema? Mimi nakushikia kwema?
Kwema kabisa, mzima.
Mzima? Hongera sana, nimependa namna ambavyo watoto wamepata experience ya kuzindua album. Nataka uniambie ilikuwa wazo la namna gani mpaka kufikia hapa leo mnazindua album hii?
Kwa kweli, kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, na ilikuwa ni tamanio letu la muda mrefu sana tangia tumeanza kumwimbia Mungu, tulikuwa hatujawahi kuzindua, actually hata kurekodi tulikuwa hatujawahi. Kwa hivyo hii ilikuwa ni shauku yetu ya muda mrefu, na hakika Mungu amefanya siku ya leo.
Hongera sana.
Asante sana.
Changamoto ilikuwa wapi na ugumu ulikuwa wapi?
Changamoto ya kwanza, ushirika wetu una watu wachache, kwa hivyo hata kuwapata watoto ilikuwa changamoto, lakini Waswahili wanasema penye nia pana njia. Kwa hivyo tulivyoweka nia yetu kwamba tunahitaji kurekodi, automatically watoto wakajitokeza. Kwa hivyo ikawa rahisi kwetu sisi kuwapata.
Mwitikio kutokana na tukio tu lizima ambalo mwitikio umeona ni wa namna gani? Watu wamependa album kwa kiasi gani kwa namna yako utazama?
Kwa kweli watu wameipenda, yani wamezidi yale mategemeo yetu. Tulitegemea watu wachache, lakini Mungu ameleta watu kutoka pande zote, na tulikuwa tumeweka makisio, hawa wamesema hivi, lakini wamekuja zaidi ya zile expectations. Kwa hiyo kwa kweli ni mwitikio mkubwa sana sana sana, umefana sana sana sana.
Uzinduzi umependeza. Hongera sana. Unawaambia nini watu wanaipata vipi album hii?
Watu wanaweza kupata album kupitia kanisa letu, unaweza ukafika kanisani au unaweza ukawasiliana na sisi. Yeah.
Kanisa linapatikana wapi?
Kanisa letu linaitwa Moravian Segerea, liko Segerea Tabata. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.